Ndugu mtazamaji wa TzSPY TV, ni kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Alhamisi. Nikianza na gazeti la kwanza, gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema ripoti Mto Mara kizungumkuti na mapya yaibuka. Soma habari zaidi kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema Samia ageukia sekta binafsi ujenzi wa makazi ni kwenye ukurasa namba 3. Inaendelea kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameyataka mashirika ya umma yaliyopewa dhamana ya kujenga nyumba za wananchi kushirikiana na sekta binafsi ili kutekeleza. Habari zaidi isome kwenye gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania ukurasa hii namba 3. Habari nyingine inasema kwamba askofu wa KKKT ang'olewa na yeye agoma. Ni Dr. Mwaikala wa Dayosisi ya Konde na kura 204 za mkataa Dr. Shaw apingwa kwenye ukurasa namba 4. Kuna taarifa zaidi unaweza ukaisoma kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema Nondo na serikali walivyomalizana kwenye ukurasa namba 5. Kuna taarifa zaidi kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema kwamba Mama Ngina Kenyatta amvaa Ruto ni kwenye ukurasa namba 6. Kuna taarifa zaidi, shika tu gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania uweze kupata hizi taarifa zote kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari ya kwanza inasema kwamba Talibani kujadili mabadiliko serikalini ni kwenye ukurasa namba 2. Kuna taarifa zaidi na gazeti la Zanzibar Leo. Na kwenye ukurasa namba 10 inasema Tumbatu wamuomba kusogezwa kituo cha kununulia umeme ni huko jijini nchini Zanzibar. Habari zaidi soma kwenye gazeti la Zanzibar Leo utapata taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba media agiza tathmini janga la upepo Nungwi ni kwenye kurasa namba 4. Kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi amesema Zanzibar na China kuendeleza ushirikiano. Maelezo zaidi ndani ya kurasa za gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema Mama Mariamu ashukuru taasisi ya AI Farasi. Soma habari hii kiundani kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa zake za ndani. Habari kubwa nyingine inasema Samia azindua nyumba za makazi Magomeni Kota ni kwenye kurasa namba 2. Kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo unaweza ukaisoma kiundani zaidi. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Mngereza ajisahihisha matumizi nishati mbadala kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kuna taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti lako la Zanzibar Leo uweze kusoma hizi habari zote kiundani zaidi. Shika gazeti nyingine, gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti kata ikiwa michezo au na burudani. Habari za kwanza inasema kwamba mechi ijayo ni ya Simba versus USGN kombe la shirikisho siku ya Jumapili Aprili 3 saa 10 jioni uwanjani ni pale kwa Mkapa. Habari nyingine inasema Sakho atoa ahadi nzito, afichua walivyonyoka kikao kizito. Onyango amesema mkinipa Inonga yule wameumia. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako la Mwanaspoti uweze kupata na kukata kiu yako ya michezo na burudani. Habari nyingine kwenye gazeti hili linasema kwamba Pep na Klopp weka ni weke kwenye kurasa namba 10 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine kwenye kurasa namba 18 inasema kwamba mishahara mikubwa ya tikisa United. Soma habari zaidi kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Morocco arejea na moto kwenye timu ya Yanga. Habari nyingine ni kufuzu kwa ligi ya Kwata ambayo kesho siku ya Ijumaa itacheza Ghana na Nigeria saa 4:30 usiku. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Mwanaspoti inasema issue ya Bangala na Faridi iko hivi, Mayele ni mwendo wa gym. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kuisoma na kuielewa kiundani zaidi. Inasema Yanga na Azam watacheza siku ya Jumatano Aprili 6 ni saa 1 usiku pale uwanja wa Mkapa. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Uhuru ukweli daima, habari ya kwanza inasema Dr. Mwinyi awapa pole walioezuliwa nyumba, ni kwenye kurasa namba 10 kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima utapata habari kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 4 inasema TPA yaelekezwa kuinadi bandari. Soma hizi habari kiundani zaidi ndani ya gazeti hili la Uhuru. Kwenye kurasa namba 19 kuna habari inasema Msekwa afichua siri kupaa kwa demokrasia ya uchumi. Spika mstaafu ambaye ni Pius Msekwa amesema uwepo wa safari kadhaa za viongozi wa Tanzania nje ya nchi una maana kubwa katika kuimarisha diplomasia ya uchumi. Habari kubwa nyingine kwenye kurasa namba 16 inasema kwamba TAC na DRC na Burundi sasa zimekubaliana. Soma hii habari kiundani ndani ya gazeti la Kweli la Uhuru, kweli daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba tumetekeleza, ni kauli ya Rais Samia kuhusu mradi ya kimkakati kwa wanaodhania haitotelekeza na iliyomo katika ilani ya uchaguzi iliyoanza kutekelezwa na mtangulizi wake. Amesema kwamba awamu moja ikiondoka ya pili inashika, kumbusha serikali ya tano yenye yeye yalikuwa ni makamu wa rais, hivyo naye ni sehemu ya miradi hiyo. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti la Kweli la Uhuru, mwanga wa jamii. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ashushia neema Magomeni Kota, ni kwenye kurasa namba 2 utapata hizi habari kiundani zaidi ndani ya gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 7 inasema binti wa Putin adaiwa kuachwa na mume wake. Habari zaidi some kwenye kurasa namba 7 ndani ya gazeti la Kweli la Uhuru, kweli daima. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa namba 4 kuna habari inasema kirusi kipya cha corona bado hakijaingia nchini. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari inasema waganga wanaofanya mapenzi na wagonjwa waonywa vikali. Na kwenye kurasa namba 19 ndani ya gazeti hili hili la Majira, gazeti huru la kila siku, inasema kwamba upinzani Sudani Kusini wajiondoa bodi ya amani. Habari nyingine inasema kwamba miradi ya JPM, Rais Samia ashukia waliodai kukwama. Kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Majira utapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine iko kwenye kurasa namba 4, hii inasema kwamba DPP yaachana na kesi ya Nondo. Habari nyingine inasema kwamba ACT yataja mkanganyiko ripoti mbili za mto Mara. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa namba 3 inasema Lowassa apewa tuzo kimataifa familia ya Nena. Soma hii habari kiundani zaidi na gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ni ya michezo kwenye kurasa namba 22 inasema Ibrahimovic ahofia kustaafu soka. Na kwenye kurasa namba 2 pia kuna habari nyingine ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii nasema Samia aibua fursa sekta binafsi. Soma hizi habari kiundani zaidi ukishika gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine iko kwenye ukurasa namba 7 inasema TCB yazindua kadi malipo kimataifa. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari nyingine inasema waziri awatoa hofu wananchi kirusi kipya cha corona. Kwenye ukurasa namba 2 kuna habari inasema LHRS na Leati ambao waja na hoja 12 uchafuzi wa mto Mara. Imo vigogo NEMC kuwajibishwa, ACT Wazalendo yatia neno. Shika gazeti hili la Nipashe kwenye kurasa namba 2 usome hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine ya michezo inasema Geita Gold hakuna kupumzika, ni kwenye kurasa namba 23 utapata hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikishika gazeti lingine, gazeti la michezo, gazeti la Sports Extra, habari inasema kwamba baada ya Chama Luis anarudi Simba, Al Ahly wakubali kumwachia uongozi Simba wafunguka. Shika gazeti la Sports Extra, ni uhondo tu uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Aucho ashusha presha ya Yanga. Habari kubwa nyingine inasema Pablo abadilisha mbinu CAF afanya kikao kizito na Pepe Sakho na Manula. Soma hizi habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako hili la Sports Extra. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kisa cha Gendamar Simba SC yaiandikia barua CAF. Habari kubwa nyingine ni Saido na Faridi kikangoni kwenye timu yao ya Yanga SC. Soma hizi habari pia kiundani ndani ya gazeti hili hili la Sports Extra. Habari nyingine anasema kwamba Azam watenga siku 7 kuimaliza Yanga. Habari zaidi ni kwenye hili gazeti lako la Sports Extra kwenye kurasa zake za ndani. Habari nyingine inasema Brazil na Chile watacheza siku ya Alhamisi saa 2:30 usiku, na Ureno na Uturuki watacheza siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya leo saa 4:45 usiku. Hili ndio gazeti la Sports Extra. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza iko kwenye ukurasa namba 2, inasema kwamba China na Switzerland kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Habari nyingine inasema Nondo wa ACT afutiwa mashtaka na DPP. Kisa chote utakisoma kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema Samia aridhia uuzaji nyumba Magomeni. Kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi inaendelea kusema kwamba azindua nyumba 644 Magomeni Kota, wanunuzi kuzilipia miaka 10 bila riba. Asema CCM inajivunia kutekeleza ilani. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 2, nasema Urusi isitishe mapigano Ukraine, yani maneno ya EU. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 5, inasema kampuni ya sukari Kilombero ya watoa hofu wananchi kuelekea mwezi wa Ramadhani. Kwenye ukurasa namba 4 kuna habari nyingine inasema serikali yapokea chanjo milioni 1. Habari zaidi unaweza ukaipata ukishika gazeti la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema Ummy amesema Tanzania hakuna kirusi kipya cha Uviko 19. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Tanganyika, ukweli haki na uthubutu. Habari ya kwanza iko kwenye kurasa namba 21, anasema Steve Nyerere na wanamuziki hapatoshi. Na kwenye kurasa namba 4 kuna habari inasema Rais Samia amesema hakuna miradi itakayokwama. Soma hizi habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako la Tanganyika, ukweli na haki na uthubutu Tanzania. Habari hii nyingine ya michezo kwenye kurasa namba 24 inasema ubingwa Yanga upo hapa, yani maneno ya kocha wao Yanga, kocha Nabi. Habari kubwa nyingine iko kwenye kurasa namba 3 inasema Membe kuibukia mkutano mkuu wa CCM ni baada ya kufukuzwa na kukimbilia ACT kuwania urais. Soma hii habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako la Tanganyika. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 7 inasema bei ya bidhaa hazipoi chanzo cha tajwa, serikali yatahadharisha. Kwenye ukurasa namba 7 kama nilivyosema, kuna habari zaidi ndani ya gazeti la kweli la Tanganyika, unaweza ukashika na ukaperuzi ili uweze kuisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba ACT yataja juu cha mfuzi wa Mto Mara, yataka wananchi wafidiwe na kutibiwa bure. Ni kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti la kweli la Tanganyika, ukweli haki na uthubutu Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa, tuende kwenda sambamba ndugu mtazamaji. Asante.